Bibi na mabwana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rais wetu, kama ujuavyo, kulingana na ule wadhifa wangu ndani ya serikali na pia nikizingatia kwamba tuko katika pahala patakatifu, singependa kuzungumza siasa. Nataka nizungumze mambo ya chakula cha kiroho, manake hapa tuko kwa madhehebu. Mheshimiwa Rais, katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4:16 inatuambia kwamba Mungu ni upendo, na mwenye upendo Mungu yuko ndani yake. Mwenye upendo anaishi ndani ya Mungu na pia Mungu yuko ndani yake. Mabishop, kosea mtaniambia, lakini mimi pia husoma Biblia. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba upendo ni kitu muhimu sana. Na sisi kama Wakristo, ikiwa kweli tuna upendo ndani yetu, upendo ule utajulikana kulingana na vile tunavyoishi na majirani zetu. Haiwezekani kwamba nyumbani kwako kumejaa chakula na jirani yako anakufa njaa. Haiwezekani kwamba Mungu alikuajalia una utajiri, una shati nne na jirani yako anatetemeka na baridi kwa sababu hana hata shati moja. Na ndio maana katika kitabu cha Waebrania 16 mstari wa 16, Waebrania 13 mstari wa 16 unasema kwamba usisahau kutengeneza wema, kufanya wema, na pia kugawanya kile kichache Mwenyezi Mungu amekupa na mwenzako. Manako ukifanya hivyo matendo yako yatampendeza Mungu. Hayo si maneno yangu, ni maandiko matakatifu. Lazima sisi kama binadamu tujifunze kugawanya kile Mwenyezi Mungu ametupa na wale ambao hawana bahati ya kuwa na kile ambacho tuko nacho. Na katika kitabu cha Luka 3:10, Yohana alipoulizwa alisema kwamba ikiwa una shati mbili, mupatie yule ambaye hana shati, na wale wenye chakula pia wafanye hivyo hivyo. Yale ni maandiko matakatifu. Leo hii nataka niwaambie wakazi wa Kimana Kajiado, maandiko haya yatakuwa na maana ikiwa tutayatekeleza sisi waumini. Na hakuna mtu ambaye ameanzisha kutekeleza maandiko haya isipokuwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Wakati aliposema kwamba haiwezekani kwamba sisi wa Kenya tuko sawa, lakini kuna wengine wakiwa wagonjwa wanaenda hospitali za kifahari na wengine wanabaki nyumbani wanakufa kwa sababu hawana mbele wala nyuma. Haiwezekani. Hivyo hivyo rais wetu akasema kwamba haiwezekani kwamba unaishi nyumba ya vyumba 6 na kuna mwingine anaishi kijumba cha udongo. Haiwezekani. Na ndio maana rais wetu akasema yule mwenye shati mbili tafadhali toa moja ili umsaidie yule ambaye hana shati. Yule ambaye anapokea mshahara katika jamhuri yetu ya Kenya anakatwa kodi ili msaidie yule wa kule chini ili naye asaidike. Leo hii mimi kama spika wa bunge na wafanyikazi wengi ndani ya serikali, sisi tuna bima ya afya. Leo hii nikiwa mgonjwa sitagharimika hata shilingi kwenda hospitali. Lakini wewe ambao umekaa hapa ukiwa mgonjwa lazima uite MC wako, mbunge wako, viongozi wako wa kisiasa waje wachange ili uende upate matibabu. Si haki. Hiyo si haki.
Na ndio maana rais akasema kwamba ikiwa sisi viongozi tunaweza kuwa na bima, kwa nini mwananchi wa kawaida asiwe na bima? Ndio akasema kwamba yule ambaye anapokea mshahara atatozwa kodi na lile kodi litatumika kumpatia bima yule ambaye hana mshahara. Rais amefanya makosa, amefanya makosa. Yale maandiko ya Luka 3:10 kwamba mwenye shati mbili apeane moja. Rais akarudi hapo akasema wale ambao wanaishi katika nyumba za kifahari, wale wenye mishahara mikubwa, tutawatoza ili yule Masai ambaye anaishi katika nyumba ya udongo tumjengee nyumba na yeye aishi kama binadamu. Rais ana makosa, ana makosa. Maandiko anayatimiza. Lakini leo hii wakao za Kimana, rais wetu anakashifiwa na si mtu mwingine. Wengine ambao wanamkashifu, wanamkashifu katika madhabahu haya haya ya kanisa, kwamba anachofanya rais ni makosa. Rais kusema toa shati moja kwa sababu na tatu umpatie mwingine, anakashifiwa kati ya haya madhabahu yetu. Mimi huangalia vile mambo yanafanyika na nikakumbuka kitabu cha Mathayo 7:21 ambacho kinasema si wote ambao wanaita jina la Mungu kwamba watahifadhi ufalme wa Mungu, lakini ni wale ambao wanatimiza mapenzi yake. Na siku ya kiyama maandiko yanatuambia wale ambao wanamkashifu kutekeleza maandiko ambayo yako katika Biblia watasema kwamba mimi nilikuwa bishop, mimi nilikuwa nabii, mimi nilifanya mengi. Lakini Yesu atawaangalia aseme nyinyi siwajui. Mimi siombi, but I won't be shocked. Sitaajabu kwamba siku ya kiyama na Mwenyezi Mungu atufikishe hapo kuona bishop wengine Yesu akiwaambia sikujui, kwa sababu ya kupotosha Wakenya. Ni jambo la kufadhaisha kwamba rais yuko mbio kuhakikisha kwamba Wakenya tuko sawa. Tajiri maskini sote tuwe na bima, tajiri maskini sote tuwe na nyumba. Lakini anapingwa na anatimiza maandiko katika Biblia. Mambo ya matibabu leo hii, kama vile ushuhuda tumeupata hapa, ukiwa ni mgonjwa na inahitajika kulipa mamilioni mamilioni katika ile ruwaza ama ile program rais amekuja nayo, hutatoa hata ndururu. Utagharimiwa na serikali kupitia ile program rais ambaye ametuletea. Lakini nataka niwaambie hivi, nyinyi ni Wamasai na ni wafugaji, si ndio? Unaweza fanya bidii ukapeleka ng'ombe kule zizini, lakini ng'ombe kunywa maji ni hiari yake, si ndio? Rais hata awe na bidii ya aina gani kuleta program kama hizi, ikiwa nyinyi Wamasai wakazi wa Kajiado hamtaenda kujisajili katika mpango huu wa Taifa Care, hata rais afanye bidii aina gani, hamtafata faida ya Taifa Care. Kwa hivyo langu nikimaliza, na waomba wakazi wa Kimana, wakazi wa Kajiado, ikiwa hujajiandikisha, kimbia ukajiandikishe, maanake hujui ugonjwa utakuja lini. My governors, I expected kwamba nitaona meza kama 10 hivi hapa hivi leo katika hafla kama hii, mkutano unaendelea na watu wanajisajili. Manake ile bima hatujui ugonjwa utapiga kodi lini. Kwa hivyo nawaomba wakazi wa Kimana, wakazi wa Kajiado na Wakenya mzima, msikubali kudanganywa.
Taifa Care ni yenyu, inawajali. Hiyo si siasa, manake mimi kama spika sipigi siasa. Hiyo ni wito, manake mimi pia nimepata shida mingi sana. Hakuna wikendi imefika bila kupata kikadi cha kwenda fanya harambee ya mgonjwa. Lakini mbele ya Taifa Care, mambo ya harambee za ugonjwa tutazika katika kaburi la sahau. Lakini lazima tulikumbatie, sote tuweze kujisajili. Tukifanya hivyo, hii mbinu ya rais wetu tutaipata matunda yake.